Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Karibu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, hii ni Fadhaget TV. Jina langu naitwa Dr. Fadhili Emily kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu. Wiki yote hii nzima tumekuwa tukikuletea vipindi vizuri. Kipindi ni Sayansi na Jamii, ambapo tumeelezea kwa kina juu ya habari ya madhara yatokanayo na mionzi ya simu za mkononi. Betri inapokuwa iko low, unapojaribu kutumia simu yako, ndipo hapo zile ions zinazozalisha nishati ya umeme katika simu yako zinajikusanya kwa kiwango kikubwa, na baadaye zinaweza zikawa athari kubwa pia. Ndiyo maana inashauriwa si salama kutumia simu yako ya mkononi ikiwa betri limekwisha kutoa ile alarm. Ile unakuta kwamba betri inapokuwa low huwa inatoa alarm, na kwa kawaida tu inapokuwa imetoa ile alarm ni vizuri usiweze kutumia simu yako tena. Na katazo lingine nambari 4, unapochaji simu yako jitahidi sana usiichaji ikiwa iko on, yani ikiwa inawaka. Na kama pengine unapoingiza tu chaja katika simu yako automatic simu yako inawaka, basi ichaji ikiwa katika mfumo ule wanaita air mode, yani airplane mode. Uende katika ile sehemu ya ndege, picha ya ndege, press pale ili iwe ile tunaita air flight mode. Sasa ikiwa inachajiwa katika mfumo huo wa air flight mode, yani kubonyeza kale ka alama ka ndege, maana yake mnara au ile network haiwezi kuingia tena katika simu yako, hivyo simu yako haiwezi kusupply au kusambaza mionzi tena. Lakini katazo lingine nambari 5, unapokuwa unachaji simu yako jitahidi iwe takriban umbali wa square mita kadhaa, yani isiwe karibu kabisa na wewe ulipopumzika, aidha kama umelala, iwe umbali usiopungua mikono yako miwili, yani ukiunganisha urefu wa mkono mara mbili, iwe umbali huo na zaidi. Hiyo inashauriwa kitaalamu kwa sababu mwisho wa siku simu popote pale ilipo huwa nyakati fulani ina search, inatafuta mnara, na ndivyo jinsi inavyovuta mionzi pale ndani kupitia zile receivers. Sasa inapoivuta ile mionzi, ndipo hapo unaweza ukajikuta mnaathirika pole pole pasipo kujijua. Lakini katazo lingine katika habari ya simu ya mkononi, tumesema kwamba unapoanza kuona network ina play, yani inacheza inatoka, usitumie. Tumezungumza battery, unapoona imeanza kuwa chini usitumie. Lakini ufafanuzi wake ni kwamba simu ya mkononi inakuwa ni vizuri sana usitumie charge mpaka iishe kabisa. Sasa hapa inawezekana kwa afya ya simu yako na afya yako pia. Inapofika hatua simu imelia ile alarm ya battery low, na pengine kama ikiwa na chaji huwa ina display mwanga mweupe. Umeanza kuona ule mwanga mweupe umetoka, umekuja mwanga wa njano katika sehemu ya battery, ni vizuri uizime uanze kuichaji. Aidha pengine imelia battery low na imefika hatua huwa ikiwa full charge inakuwa ni mwanga wa green, yani kijani. Sasa ime display imekuwa ni mwanga mwekundu. Ni vizuri uizime uanze kuicharge, kwa sababu kama hautafanya hivyo, ndipo hapo baadaye itaanza kuua battery. Zile ions, diodes zinazotunza nishati ya umeme katika simu zinaanza kupoteza ule ubora wake. Sasa zinapoanza kupoteza ubora wake, ndipo hapo mwingine anasema kuna sehemu nikigusa katika simu yangu ina short, ambapo kwa hali ya kawaida tunajua wazi kwamba simu huwa mara nyingi haina namna za short, kwa sababu umeme unaoingia katika simu huwa ni mdogo, watts kama 8 tu ambazo haziwezi kusababisha short. Lakini katazo lingine la mwisho, ni vizuri ujitahidi sana simu yako usipende kubadilisha badilisha chaja. Kama umenunua na chaja, jitahidi uitunze, na ikiwezekana zingatia maelezo yaliyopo katika chaja yako, maana kila simu ina uwezo wa upokeaji wa umeme.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 12 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emily wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.